Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na sajili za wachezaji wawili ambao wamekamilisha usajili na klabu ya soka ya Simba, ambapo sajili hizi zitakwenda kukamilisha na kufunga usajili wa Simba kwa msimu mpya wa mwaka 2022 2023. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba, hebu gonga like katika video hii, kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako unaifuatilia Simba ukiwa maeneo gani? Nenda eneo la comment ka comment, utakuwa umetisha kinoma mda wetu wa nguvu. Tukienda kuanzia klabu ya soka ya Simba kupitia kwa kocha mkuu Zoran Maki, wakati anatua katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, aliweza kutoa orodha na mapendekezo ya wachezaji ambao anahitaji ama alihitaji waletwe katika kikosi chake kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya na kujiandaa na ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa mara baada ya kupendekeza majina hayo, kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba ikaanza kufanya scouting na hatimaye ikakamilisha sajili za wachezaji, na baadhi yao tukashuhudia wakianza kutangazwa kama Mohamed Ouattara ambaye alipendekezwa na kocha Zoran Maki aliweza kutangazwa. Sasa kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imekamilisha sajili za wachezaji wawili wa kimataifa. Hapa tukienda kumwongelea Nelson Okwa. Nelson Okwa ni mchezaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Nigeria. Mchezaji huyu anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji, yani namba 10 na namba 8 zote anazimudu anapokuwa uwanjani. Mchezaji huyu anatazamwa kwenda kuwa mrithi wa Clatous Chota Chama ama msaidizi wa Chama. Tofauti ya Nelson Okwa na Chama, kwa upande wa Chama ni mchezaji ambaye yuko slow sana, yani anapokuwa na mpira anapenda kufanya mambo taratibu taratibu, slow but sure. Lakini kwa upande wa kocha Zoran Maki, mfumo wake anahitaji kuona wachezaji wakicheza kwa kasi na ufundi wa hali ya juu. Kwa upande wa Nelson Okwa ni mchezaji ambaye ana kasi sana katika ile nafasi ya namba 10 na ana uwezo wa kushinda, ana uwezo wa kutengeneza nafasi za mwisho. Kwa hiyo kocha aliweza kumpendekeza mchezaji huyu aje kusaidia na mwamba wa Lusaka Chama. Kwa hiyo Nelson Okwa, ukiangalia wachezaji wa pembani kama mchezaji Augustine Okrah ana kasi, mchezaji anaofahamika kwa jina Pape Ousmane Sakho ana kasi, Moses Phiri, wote wana kasi. Kwa hiyo akiongezwa mchezaji kama Nelson Okwa ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya River United, hakika Simba itakuwa ikicheza soka la kupresi na la kushambulia kwa kasi sana, kwa sababu kocha Zoran Maki anapenda Simba icheze kwa kushambulia. Na mara baada ya kumaliza usajili wa kiungo huyu ambaye anatazamwa kwenda kutangazwa katika siku za karibuni katika klabu ya soka ya Simba, basi Simba vile vile imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa kimataifa kutokea katika nchi ya Afrika ya Kati. Hapa tukienda kumwongelea Cesar Manzoki. Cesar Manzoki wenyewe hupenda kumuita Karimu Benzema kule katika nchi ya Uganda, ambapo alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya Vipa United. Mchezaji huyu alikuja hadi Dar es Salaam kukamilisha usajili, lakini taratibu za klabu yake ndizo ambazo zimemchelewesha kuto kutambulishwa katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwa sababu klabu yake ilikuwa ikihitaji klabu ya soka ya Simba itoe milioni 400 ili iweze kumwachia mchezaji huyu ambaye anakwenda kumaliza mkataba mwezi wa 10 mwaka huu. Kwa hiyo mchezaji huyu aliweza kwenda kuongea na uongozi wa mruhusu tu aondoke, kwa sababu amefanyia klabu hiyo mambo makubwa. Kwa hiyo ni muda wa kumwachia aondoke kwa amani. Hatimaye klabu ikamwachia Cesar Manzoki, na muda wote tunavyoongea kuanzia sasa, hata kupitia ukurasa wake wa Instagram, Manzoki ameweza kufuta klabu yake ya Vipa United na sasa hajaandika kitu chochote, na ameanza kuwaaga marafiki zake na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wa karibu kwake katika nchi ya Uganda. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba anaelekea Simba Sports Club, na yeye mwenyewe pia kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kucomment na kuandika kwamba alhamdulillah, akimshukuru Mungu kwa kila kitu kuwa sawa, akimaanisha kwamba ni mnyama kwa sasa Cesar Manzoki, ambaye ni mchezaji ambaye anacheza nafasi ya ushambuliaji katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa shughuli yopo katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi mara baada ya kukamilisha usajili wa wachezaji hao wawili wa kimataifa. Ikumbukwe kuna wachezaji watatu ambao wapo katika rada za kutemwa na klabu ya soka ya Simba. Sasa we kama ni mdau, nenda eneo la comment ka comment. Kati ya Kagere, mchezaji anaofahamika kwa jina la Chris Mugalu na Tadeo Lwanga, je, ni wachezaji wapi wawili waachwe ili Okwa na Manzoki waingie? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.